Vijana ambao wanaelewa hili nini maana ya CCM, inapigania nini, inataka nini na nini tufanye. Tukifika hapo, tutakuwa vijana ambao tunajitambua na tunakitambua chama chetu. Lakini lingine, tunataka kuwa na vijana wajasiriamali, kwa maana kwenye matawi yetu lazima tufufue vyanzo vya kiuchumi. Ndio maana tukasema siasa na uchumi. Tunajua tuna miradi Mbulu, tuna miradi mingi kwenye matawi na kata. Kwa hiyo lazima tuweke mikakati mizuri ya kusimamia, na wale ambao hawana basi tunahakikisha kwamba watabuni miradi mipya, ili kila tawi sasa na kila kata ifanye uwezo wa kuwa na mradi. Lakini lingine, kwenye dhamira yetu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa ya kushiriki na kushirikishwa katika kupanga, kutekeleza, kufuatilia na kutathmini mipango yao ya maendeleo. Tukifika hapo na huo mpango ukiwa vizuri, ili ndani ya miaka 5 tutakuwa tumejipima. Lakini mwisho, tunataka kuwajengea vijana mazingira yatakayowezesha kupata elimu. CCM oye! Ni lazima vijana wapate elimu, na wale ambao wako kwenye masomo tutahakikisha tunawasapoti ili waweze kufikia masomo, na wale ambao wako nje ya shule, maana yake tutazingatia elimu ya ujasiriamali, elimu ya stadi za maisha na elimu mbalimbali ambayo itamwezesha kijana kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yapo katika mpango wetu wa miaka 5.
Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Mbulu, ndugu katibu, ndugu viongozi wote mliopo meza kuu pamoja na wajumbe, Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mimi niliyesimama mbele yenu kwa majina yangu naitwa Elisante Marco Shauri. Nipo hapa mbele yenu kwa lengo moja tu. Ndugu zangu, kabla ya yote, mimi nipende kuwapongeza kuaminiwa katika matawi yetu na kata zetu. Kwa hilo nawapongeza. Ndugu mwenyekiti pamoja na wajumbe, mimi Elisante Marco Shauri nipo mbele yenu kuomba ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Mbulu. Ndugu zangu, kwanza kabisa naelewa majukumu ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa ngazi yoyote ile. Kazi ya kwanza ni kuunganisha vijana na kazi ya pili ni kusimamia mali pamoja na miradi ya jumuiya. Ndugu zangu, mimi Elisante Marco Shauri, msinichague kwa kuwa labda natoka kata moja na wewe au natoka kata jirani na wewe. Nichague kwa sababu na uwezo wa kubeba shida pamoja na matamanio ya vijana wenzangu. Ndugu zangu, mkiniamini na imani tutashirikiana kwa pamoja kuisongesha jumuiya yetu iende mbele. Ndugu mwenyekiti pamoja na wajumbe, kwa mujibu wa kanuni ya Umoja wa Vijana ya 78 toleo la 2019 inaelekeza wazi ya kwamba jumuiya ya vijana kwa ngazi yoyote kwa mwaka inatakiwa iwe na vikao vinne vya kamati ya utekelezaji, vikao viwili vya baraza na kikao kimoja cha mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Mbulu. Nikiwa mwenyekiti, nitahakikisha nitasimamia kanuni hiyo, vikao vyote vitafanyika kwa wakati ili nipate mawazo ya vijana wenzangu tuweze kuisongesha jumuiya ya vijana mbele. Ndugu zangu, mimi niwaahidi kazi. Naamini ya kwamba nimejitafakari na kujitathmini nikaona nafaa na na uwezo wa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Mbulu. Ndugu zangu, mimi nina imani na Waswahili wanasema kunguru ambaye hali mzoga ni sawasawa na njiwa, maana yake hana tofauti na njiwa. Hii ina maana ya kwamba kiongozi aliyeaminiwa na vijana kama atetee jumuiya ya vijana hana tofauti na raia mwingine, hana tofauti na mjumbe, hana tofauti na mwanachama wa kawaida. Ndugu zangu, naombeni mnitume kazi, nitahakikisha nitasimamia vijana, na yeyote atakayekuwa adui wa vijana, atakayekuwa anakinzana na fursa za vijana, anaenda tofauti na malengo na matakwa ya jumuiya ya vijana, atakuwa adui wa mimi. Ndugu zangu, naombeni kura zenu za dhati ili niweze kupata kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana. Mimi ni Elisante Marco Shauri, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata ya Amani, ninaomba kura yako ya dhati tuende kufanya kazi. Asante.
Asante ndugu wajumbe, kama kuna swali, swali la kwanza, swali la pili, swali la pili.
Yote hebu aende pale nyuma, mtusaidie wale ambao Si wagombea, wamekuja kwa ajili ya ushabiki wa Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Vijana wa CCM wilaya Mbulu, wasogee.